Jumatano nzuri kabisa tarehe 12 mwezi wa 5 2021, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ni gazeti Majira likipambwa na habari kubwa inayosema hatima mechi ya Simba Yanga kuwekwa hadharani, viingilio kurudishwa N-card, TFF waagizwa kumalizana na Yanga. Gomes asema tupo tayari kupambana ugenini. Simba Yanga kukutanishwa fainali FA. Na gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inayosema serikali yaamua mechi ya Simba na Yanga kurudiwa. Nay wa Mitego na mzazi mwenzake wapeana makavu. Na habari nyingine nasema Haji Manara waita wachambuzi wa soka takataka. Ratiba ya kombe la Azam Sports Federation Cup, Simba versus Simba Sports Club na Dodoma Jiji Dar es Salaam, Yanga Sports Club na Mwadui Shinyanga. Na gazeti Uhuru kweli daima linapambwa na habari kubwa inayosema Simba Yanga kukipiga tena 2-1 idadi ya mabao iliyopata Simba na kutoa kombe la FA msimu uliopita. Makubaliano ya kupigwa upya tarehe ya mchezo huo yalihusisha viongozi wa Simba, Yanga, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, bodi ya ligi, baraza la michezo BMT yalifanyika juzi usiku chini ya waziri. Michuano ya nyika kulindima Lugalo. Na habari nyingine nasema ni Simba na Dodoma, Yanga Sports Club na Mwadui. Simulizi shabiki alitokea Kigoma. Basi kuijua, nunua gazeti lako hili la Uhuru uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Cavani ajipiga kitanzi. Gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba Yanga hazikwepani, zitakutana tena fainali ya FA endapo zitashinda mechi zao. Serikali ya wabeba mashabiki. Gomes Boko watema cheche. United yafanikiwa kumbakisha Cavani. Na gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa nasema serikali yasema tulikuwa na nia njema kusogeza mechi. Kumekucha robo fainali FA. Na habari nyingine nasema Awilo afichua kilichomleta. Mwadui yaitisha Yanga na Simba mambo yake safi Afrika Kusini. Gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa nasema Simba Yanga upya kwa Mkapa. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga Sports Club waibana Simba, watinga tena TFF, watoa msimamo mechi ya Namungo, watakaorudishiwa tiketi watajwa. Premier League kesho Alhamisi, Man United versus Liverpool saa 4:15 usiku Old Trafford. Na big match nyingine ni kati ya Chelsea na Arsenal saa 4:15 usiku leo Jumatano. Simba yatua South Kishua, Gomes amaliza show ya Kaizer mapema. Ni robo finali Kaizer Chiefs versus Simba Sports Club Jumamosi Mei 15 FNB Stadium. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili unapambwa na habari kubwa inasema mziki mnene, Gary Neville, Jamie Carragher wataja vikosi vyao vya msimu. Cavani afuta dili la Kenny Haaland. Na gazeti Championi linapambwa na habari kubwa inasema Simba yatua South kibabe, hoteli waliofikia matata haswa. Yanga yabeba kwa Kaizer Chiefs, yaondoka usiku na mpishi, wabeba mabegi lundo. Huku ikifuata mfupa mgumu, Yanga ya mwacha Carlinhos da. Habari nyingine nasema Chama asema Wasauzi wanakufa kwao. Mamelodi wamweka kando Manula. Na ishu ya mechi ya Simba na Yanga imeisha hivi namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Cavani ajifunga Man United. Tumalizie na gazeti Risasi likipambwa na habari kubwa nasema baada ya Diva Tanasha naye aliamsha kwa Mondi.
Waziri Gwajima tangaza kiama cha mashirika yasiyo ya serikali. Askofu Gwajima atahadharisha serikali chanjo ya korona. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumatano tarehe 12 mwezi wa 5 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.